Leo Jumatano tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2018. Kama mnavyofahamu, mwandishi wetu wa kujitegemea na ndugu yetu Azory Gwanda alitoweka katika mazingira ya kutatanishi tangu tarehe 21 Novemba mwaka 2017, na leo zimetimia siku 100 tangu alipotekwa na watu wasiojulikana.
Mimi kwanza ni kitu kinasikitisha. Kinasikitisha kwa sababu sisi kama Watanzania tumezoea kufanya kazi kwa kujivunia amani na utulivu tuliokuwa nao. Kwa hiyo kwa mtu kupotea katika mazingira ya kutatanisha na akiwa sehemu ya kazi kwenye kituo chake cha kazi, kidogo imetutia huzuni.
Ndugu Azory hajapatikana bado. Sisi wafanyakazi na wanajumuiya ya MCL tunakemea vitendo hivi na tunasema kwanza kwamba hii ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa najaribu kuwaza ningekuwa kama ni mimi, zinafika siku 100, mke wangu, watoto wangu hawajui niko wapi, niko na nani, ninafanya nini. Kwa kweli inauma sana.
Ni jambo la kusikitisha kwamba tumetimiza siku 100 bila kupata taarifa yoyote ya wapi alipo na anaendeleaje, lakini cha kukumbuka ni kwamba Azory ni nje ya kwamba ni mwandishi wa habari, ni mwanadamu, ni mtu ambaye ana familia yake, anatunza watu na familia, lakini ni mtu ambaye anategemewa pia na taifa. Kwa hiyo
Tunaomba serikali iongeze juhudi ya kutusaidia kumpata.
Pili, kwamba ni kitendo cha uvunjaji wa haki za binadamu. Na tatu, kwamba ni utamaduni mbaya udhibitiwe haraka ndani ya nchi yetu ambayo ilikuwa ni kioo cha amani, upendo na mshikamano kwa jirani zetu na duniani kote.
Hizi siku 100 toka atoweke Azory Gwanda kwa kweli zimekuwa za masikitiko makubwa. Ni siku ambazo tulikuwa katika wakati mgumu sana, tukiwa tunafikiria jinsi huyu mwenzetu alivyotoweka bila kuaga na bila kutoa ujumbe wowote, na siku zote tumekuwa na matumaini kwamba huenda angeweza kurudi.
Tunaomba tena Azory arudishwe akiwa mzima wa afya njema ili aungane na familia yake katika kuendesha maisha yao na ujenzi wa taifa letu. Sisi MCL tutaendelea kumwombea kwa Mungu ili anusuru uhai wake. Bado tuna imani kwamba Azory atapatikana akiwa mzima na mwenye afya njema. Na ndio maana leo mtaona wafanyakazi wengi wamevaa nguo nyeupe ikiwa ni ishara ya matumaini hayo.
Serikali kupitia Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani, jeshi letu la polisi kwa ujumla wahakikishe sasa wanalifanyia kazi hili swala, kwa sababu leo ni siku 100 hatuna taarifa zozote.
Mpaka sasa hivi hatujui alipo, licha ya kwamba vyombo vya dola vina hizo taarifa. Na mwanzoni tulikuwa na matarajio kwamba baada ya vyombo vya dola kupata hizi taarifa, basi wangeweza kusaidia umma, kwa sababu ndio kazi yao kubwa kulinda usalama wa raia na mali zao. Sisi kama waandishi, na hasa kwa upande wangu mimi, naona kama vile sasa hali inakuwa tete, tunaanza kupoteza matumaini. Hatujui kama kweli mwenzetu bado yuko hai ama uhai wake umechukuliwa, hakuna anayejua. Kuendelea kukaa kimya namna hii Inazidi kutupa wasiwasi.
Ingawa hatuna uhakika kama uandishi wake ndio uliosababisha akamkuta haya, lakini bado Azory anakuwa tunaamini kwamba kazi yake pia imemponza. Hatujui kama ni kweli, lakini tunahusisha kazi yake na kile ambacho kimemtokea. Kwa hiyo kama hali kama hii, na sisi waandishi tukiangalia utendaji wetu wa kazi na mambo yanavyoendelea, kitu gani hakitakiwi, kitu gani kinadidi, yani kwa kweli inatupa wasiwasi kwa sababu hatujui kama hatuna kana usalama wetu.
Swala hili limekuwa pigo si kwa kampuni ya Mwananchi Communications peke yake, bali ni kwa tasnia nzima ya habari nchini. Kwa hiyo inatupasa sisi kama waandishi wa habari na wadau wote kuungana na kuwa kitu kimoja na kupambana na matukio haya, kwa sababu yameathiri kwa kiasi kikubwa haki ya wananchi kupata habari, yamezua hofu na taharuki kwetu waandishi wa habari, yamezua hofu kwa jamii nzima ya Watanzania.
Sababu siku 100 zimekatika za Azory bila yeye kupatikana. Tunapaswa kujiuliza maswali kwa mwandishi mmoja mmoja, vyombo vya habari, jamii na hata serikali kwa ujumla kwamba hatima ya usalama wa mwandishi wa habari ni ipi katika mazingira ya sasa tulionayo. Inabidi kutafakari sana juu ya hilo kwa sababu matukio haya si tukio la kwanza, ni tukio sasa ambalo limejitokeza na yako matukio mengine ambayo yamekuwa yakiripotiwa zaidi. Sasa ni lazima tukae kwa pamoja, wadau wote kuweza kujadili kwa kina juu ya usalama wa mwandishi wa habari Tanzania.
Kwamba bado hatujapoteza imani kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaamini vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kufanya jitihada kubwa na hatimaye tukampata rafiki yetu mpendwa wetu Azory katika mazingira ambayo bado atakuwa salama. Waandishi wa habari ni kazi kama kazi nyingine, na sisi tunapita sehemu nyingi, lakini jambo la msingi ni kuhakikisha tunafuata kanuni, taratibu na sheria za nchi ambazo zimepangwa. Lakini pindi inapotokea chochote ambacho unaona si sahihi kinafanyika kwa kipindi hiko, hakikisha unatoa taarifa mapema katika vyombo vya usalama.